Mumeo alifariki kwa ugonjwa gani?
Huo huo.
Huu. Wewe uligundua kutoka kwake kwa yeye kuumwa au uligundua kwa kitu kingine?
Mimi niligundua,
Mm. Mm.
nilipogundua na yeye akawa
Mm. Mm.
hajajikubali, yani anaona kama kitu kama mzaha, yani akaona hamna.
Mm.
Lakini mimi sasa nilipokaa nikawa naumwa, alafu mimi nilikuwa siumwi, nilikuwa nawashwa, nilikuwa na mapele mengi.
Mm. Ulikuwa unawashwa. Mm.
Sasa nikasema, alafu sasa afya inaendelea.
Kuporomoka.
Sasa nikasema, sasa mbona nakufa sijui kitakacho kinachoniua.
Mm.
Ngoja mimi moja kwa moja niende hospitalini, niende nikapime. Tena nikaenda hospitali ya wilaya.
Mm. Mm.
Nikaenda nikafika nikamuuliza dokta nikiwa Rombo.
Hapo ukiwa Moshi, ukiwa Rombo. Rombo na Moshi pana umbali gani?
Pana umbali tu, yaani kutoka Moshi mpaka ufike Rombo ni 5,000.
Mm. Mm.
5,000, 4,000.
5,000. Kidogo parefu kidogo. Mm.
Sasa nikaenda wilaya ya nilikuwa Rombo kipindi hicho.
Mm.
Nikaenda nikamwambia dokta, mimi nawashwa.
Mm. Mm.
Mwasho unazidi kuwa mkali mwili mzima, alafu natokwa na madonda.
Mm. Mm.
Akaniambia ulishapima afya? Nikamwambia mimi sijapima, ila naomba nipime. Akaniambia una kifua cha kupokea?
Mm.
Nikamwambia mimi nina kifua, nilikuwa peke yangu, wa pili Mungu.
Mm. Mm.
Wakaniambia una kifua cha kupokea?
Mm.
Nikamwambia ninacho.
Mm.
Wakaniuliza tena, unaweza? Nikamwambia naweza, maana najua huku ni duniani.
Mm. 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 Mm.
Wakanipima, wakanipa majibu yangu. Wakaniambia uko positive.
Mm.
Nikamwambia daktari, haina shida. Nilikuwa nimeshaanza kutokewa na ile mitoki ya uga.
Mm. Mm.
Akaenda akanipima CD4, wakakuta na CD4 10.
Mm.
Hey, wakasema huyu kashafika stage mbaya.
Mbaya. Mm.
Wakanianzisha dozi.
Mm.
Nikaendelea na dozi, nikaendelea na dozi, nikaja nikafika mahali kuna dawa fulani hivi walinileteaga Moshi, ilikuwaga ile ilikuwa inaitwa Ngoka 11.
Mm.
Nilikunywa karibu nife.
Mm.
Basi nikaendelea na dozi, afya ikaja ikaimarika.
Mm.
Nilipoona afya inaimarika, nikaondoka nikaenda kwenye biashara hivyo hivyo.
Mm. Na unafanya biashara gani Moshi?
Nikaenda mimi nafanya biashara sokoni.
Mm. Ah, sokoni. Sokoni, vitu hivi vya sokoni, sokoni, ndizi,
Nauza sana sana, mimi nauza vitunguu.
vitunguu. Vitunguu shilingi ngapi Moshi?
Sasa kwa sasa hivi, kwa sasa hivi kiko juu.
Mm. Kiko juu. Sado inakuwa kiasi gani?
Sasa hivi ni kwenye 7,000 8,000.
7,000, 8,000. Na mnavitoa wapi?
Sasa hivi vinatoka Singida.
Ah, vinatoka Singida. Unatoka Singida mnapeleka Moshi.
Vinapeleka Moshi. Vikiisha Singida vinaingia vya Mang'ola.
Mang'ula, Morogoro, Arusha.
Mang'ola huko Arusha. Kutoka Mang'ola tena sana.
Arusha unasema unalima vitunguu? Mm.
Tena sana. Wana maeneo makubwa sana huko Mang'ola.
Mm-hmm.
Basi dokta, mimi nikaendelea na maisha, Mungu akanibariki, nikapata kiwanja.
Mm.
Nikajenga hapo nyumba yangu ya room mbili, nikakaa hapo na wanangu.
Mm. Na watoto wangapi?
Na watoto wanne, ila wawili mapacha.
Wawili mapacha.
Mapacha na hao wengine wa kiume na wa kike.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wanne wanne.
Wanne. Ambao ndio uko nao mpaka leo hapo mnaishi.
Ndio niko nao mpaka leo.
Hapo hapo Moshi. Mm.
Mmoja ndio yu anakaa huko Dar es Salaam.
Na mmoja anaishi Dar es Salaam. Ambao ndio umefikia wewe.
Ndio niko hapo.
Okay.
Wa kike.
Katika kipindi chote hichi cha miaka 18 ukitumia ARV, ulishawahi kuzungumza na daktari au anayekupa dawa jinsi unavyojisikia na namna unavyopitia, na yeye akakupa ushirikiano namna gani uondokane na changamoto ambazo zinakukabili?
Lakini unaweza ukaenda una changamoto ndio anakusikiliza.
Mm.
Lakini cha msingi anakuandikia tu karatasi, nenda akanunue dawa.
Kanunue dawa.
Nenda.
Na unaponunua dawa zinamaliza kwa muda gani, inarudia au zinamaliza moja kwa moja tatizo?
Sasa tatizo
Mm.
kama ni tatizo kama hili la kwangu hapa ndio la maana wanakuambia ukishikwa na hivi vyoma vingine wewe nenda tu hospitali. Sasa tatizo kama hili nalo nalo kila siku mwaka mwaka mpaka sasa na miaka 10 na unaandikiwa dawa.
Mm. Mm.
Sasa hivi wanakuambia sasa hivi sasa hivi kinaendelea vizuri. Unapaka hii nyingine inakukataa.
Mm.
Unayoandikiwa ukienda kupaka, yaani inafanya kuchubua kabisa kama mtu kakumwagia maji ya moto.
Mm.
Unaiacha. Siku nyingine ukienda tena ndio ile saa nyingine
Mm. Mm. Walifanya kacha kujua hiyo uko kuharibika kwa pua kumesababishwa na nini?
hamna.
Hamna.
Hamna. Kuna daktari mmoja tu aliniambia labda uende KCMC ukakate nyama. Nikasema mimi kensa sina na sitaenda kukata nyama.
Mm.
Kipindi hicho kilikuwa kimeharibika sana.
Ilikuwa imeharibika sana.
Sasa ndio hapo ukutane na mtu, unajua kitu kinachoonekana.
Mm. Mm.
Nakutana na baba kama wewe, ananiambia umefanyaje?
Mm.
Namwambia, ananiambia katumia dawa hii. Yaani kama dawa, hata hesabu usifikie hata 100.
Mm.
Kwa sababu kitu kinacho unakutana na huyu anakwambia hapana, tumia dawa hii.
Mm.
Unakutana na huyu anakuletea boksi la dawa, anakwambia kaangalie hii dawa hii, nenda hata famasi kubwa mjini kaangalie dawa.
Mm. Kanunua. Mm.
Ukikutana na huyu anakwambia hiki ni dawa.
Mm. Mm.
Ukikutana na huyu anakwambia hiki, unafuatilia na kumwomba Mungu.
Mm. Mm. Kumwomba Mungu kweli.
Na kumwomba Mungu. Nini yani namuomba Mungu maana kama ni dawa naagiziwa. Na yani nikikutana tu na mtu ai, na nilimshukuru Mungu kwa sababu hakunipa roho ya woga.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa naenda tu hivyo hivyo. Huyu ananiagizia, huyu ananiagizia. Nikienda hospitalini kuna siku wananiambia unatakiwa umeze dawa za kila siku shilingi 1000 hicho kidonge.
Kila siku 1000.
Kila siku 1000.
Ni kwa sababu ya ugonjwa gani? Yaani hiyo kichu kidonge.
Kwa ile ili ikaushe labda kama kwenye damu ikaushe kwenye damu.
Mm.
Lakini
Imeshindikana.
imeshindikana. Shindikana kabisa. Juzi wakaniambia na daktari mmoja aliniambia kwamba kuna dawa fulani hivi ninunue ya kumeza, alafu hiyo nyingine ni ya kupaka.
Mm. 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 Mm.
Hata sikuenda kuchukua.
Kwa nini? Mm.
Ukikaa na daktari mwingine anakwambia ni ukichanganya madawa hapo sana wataleta kitu cha ajabu.
Mm.
Sasa unashindwa. Mpaka unashindwa. Na meza Piriton inatuliza mwasho, mimi nalala. Meza Piriton, yaani nimeshameza Piriton labda si miaka mingapi. Yaani mpaka yani nikikosa hapo ndani boksi la Piriton nachanganyikiwa. Yaani Piriton nimeacha nilipokuja huko. Hata pochi yangu niliyokuja nayo ina Piriton ndani.
Ehe, Mungu ni mwema kweli.
Yaani daktari hapa panaosha paka unasikia roho kama
Mm.
ina nani. Yaani kukaa huru unashindwa kabisa. Naenda tu nafanya kazi hivyo hivyo tu. Namuomba Mungu asubuhi kukukucha, unamshukuru unaondoka.
Mm.
Ikifika siku ya kliniki kama sasa hivi tunaenda mara mbili kwa mwaka.
Mara mbili kwa mwaka ndio unaenda kliniki.
Juzi ndio wameenda wamesema dawa hazipo, dawa zimezuiliwa, ndio tulipoenda ule mwezi ule wa ngapi?
Mm. Mm.
Wa pili.
Mm.
Nilienda hapo akaniambia dawa zimezuiliwa, kwa hiyo dawa mtapewa za miezi mitatu, mwezi wa sita ndio kitajijua chenyewe, kitajulikana.
Mm.
Aida itajulikana kama dawa zitauzwa
Ya, mwezi wa sita ndio itajulikana kama kuna nini au hakuna, au zitatolewa bure.
au zitaendelea kutolewa bure.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Unajua ninavyokutizama na nguvu ya kukuhoji inaisha, so najitahidi kutafuta namna ya kukuhoji ili nipate picha nzuri, lakini nguvu inakosekana kwa sababu ya mapito uliopitia, nakosa namna ya kukuhoji. Nitajitahidi niwe na maswali mawili ya mwisho.
Ndio.
Swali la kwanza, ufahamu wako wewe. Kwanza una umri wa miaka mingapi?
Mimi na umri wa miaka 50.
Miaka 50. Ufahamu wako wewe na kuhusu vipimo. Nimekunukuu hapo unasema kila unapoenda unaambiwa virus wameisha. Kila unapoenda virus wameisha. Lakini vipimo vingine kuhusu afya yako na mazingira uliopitia, kuna taarifa yote ambayo wewe unaonesha unaweza ukaniambia Msigwa, nilipima hivi, nilipima hivi, nilipima hivi, au nilipimwa hivi, nilipimwa hivi, na majibu yakawa ni haya.
Una hiyo taarifa?
Hapana, taarifa tulizonazo ni hizo hizo nilizokuambia, unapima hapa, wanakwambia wewe utakaa ndani ya miezi 6 ndio uje. Kwa sababu wale wanaopima wanasema kile kipimo kinahesabu kwamba wadudu hawa wako 10 kwa mfano.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama wako 10, kama wewe una 8, hawezi wakakupa dawa muda mrefu.
Mm.
Kama una 7, hawezi wakakupa muda mrefu. Lakini kama vimeenda chini kabisa, wanakuambia tunakupa dawa za muda mrefu, maana ya kwako viko chini kabisa.
Mm. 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 Mm.
Kwa sasa hapo unaenda na ile tumaini kwamba mimi
Mm.
ina maana yani ni kama tuseme vimeisha, lakini bado. Kwa hiyo unakuwa yani mgonjwa unakuwa una mambo mawili matatu.
Sawa, sasa mimi nimekutibu kwa siku ngapi umetumia dawa yetu?
Siku 14.
Siku 14. Na muwasho umebakia umesema kidogo. Okay, sasa mimi nikushauri mambo mawili.
Ndio. Ndio.
Moja ni kuombe kama utaridhia tuchukue picha ya hiyo athari ya hiyo pua, kufichwa chochote, lakini wachukue hiyo pua tuone na yenyewe tumeitibu kwa siku ngapi.
Ndio. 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 Ndio.
Mwasho makidawa umesema umetumia kwa siku ngapi za kweli?
14.
Siku 14 ambao ni wiki 2.
Ni wiki 2.
Okay, sasa tunataka Mungu akipenda wiki zingine 2
Ndio. Ndio.
tuwe tumemaliza hiyo madhara ya hiyo pua.
Ndio.
Sasa kama utabaki Dar es Salaam, kama utarudi Moshi,
Mimi nitabaki tu, sina haraka.
lakini tumeshamaliza ugonjwa.
Ndio.
Kama kubaki ubaki tu upumzike, lakini si kwa sababu ya ugonjwa.
Mimi na imani kabisa umeisha.
Kwa hiyo tuombe Mungu. Kwa mimi nakupa wiki 2, lakini wiki 2 sio za HIV.
Ndio. Zara.
Wiki 2 za pua. Nataka utoke hapa pua yako iko fresh, unarudi Moshi pua iko vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kusionekane ishara yoyote kama huyu mtu alikuwa mgonjwa au alikuwa na madhara katika pua lake.
Ndio.
Kwa yangu mimi ni hayo tu, sina zaidi ya hayo.
Ndio.
Nikutakie mchana mwema. Mimi nitie kijana, sio atumie hekima gani, jicho sura isionekane, lakini ili pua tuliloharibika tupate kumbukumbu yake, ili tuone wiki 2, wiki ya kwanza ilikuwaje, wiki ya pili imekuwa vipi.
Sawa. Ndio. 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 Ndio.
Haya, basi nitie kijana.
Ni